Every day is a brand new day kwako mpenzi mtazamaji wa TZ Time Online TV. Langu jina ni Msafiri Constantine Lubakiji, na leo naenda kumzungumzia Mheshimiwa Tundu Lissu. Tundu Lissu amezaliwa tarehe 20 Januari mwaka 1968 huko Tanzania. Karia yake yeye ni mwanasheria, hakimu, mbunge wa jimbo la Singida kupitia chama cha Chadema mwaka 2010. Tundu Lissu alishawahi kuwa rais msaidizi wa kutunga sheria katika chama kilichotambulika kama Tanganyika Law Society, unaweza kusema TLS. Na vile vile alishawahi kuwa legal officer of Tanzanian Opposition Party Chadema. Elimu yake mwaka 1995 mpaka mwaka 1996 alipata master's degree kwenye chuo cha Warwick huko United Kingdom. Vile vile mwaka 1991 mpaka mwaka 1994 alipata bachelor degree in law Dar es Salaam. Mwaka 1983 mpaka mwaka 1986 alijipatia CSEE huko Ilboru Secondary School. Mwaka 1976 mpaka mwaka 1982 alijipatia CPEE Mahambe Primary School. As you know before kwamba kuna professional, lakini this man have more than a professional. E bwana, mwaka 2003 mpaka mwaka 2008 alipata kuwa Director of Research Lawyer Environment Action Team, yani inamaanisha LEAT. Mwaka 1999 mpaka mwaka 2002 alikuwa ni bonge la mtu baada ya kufanya research the World Resource Institute, yani WRI. Mwaka 1994 mpaka mwaka 1997 alikuwa advocate in the South Chamber. Mwaka 1990 mpaka mwaka 1991 alikuwa teacher at Bondeni Secondary School. Vile vile kumbuke kwamba tarehe 7 Septemba mwaka 2017 alivamiwa na watu wasiojulikana na kupigwa risasi na kuwaishwa kupata matibabu huko Aga Khan, Kenya. Mpaka sasa Bwana Tundu Lissu yuko Belgium kwa matibabu zaidi. Ni hayo. Mimi nakuwa nimefunga jarada kama inavyokwenda hivyo hapo. Usisahau kusubscribe katika ukurasa wetu wa YouTube TZ Time Online TV, na vile vile usisahau kucomment na kushare. Usisahau kwenda vile vile upande wa Instagram @tztimeonline, inakuwa sio kesho la deni, na usisahau kwenda katika ukurasa wangu wa Instagram @msalochi47. Ciao. Much respect.